Ni matumaini yangu ubuheri wa afya kabisa. Habari za Jumapili, karibu hapa tuweze kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kama ndo mara yako ya kwanza basi unafika katika chaneli hii, ni kuombe kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata zile taarifa, tetesi pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunapakia video zake hapa. Na nikukumbushe pia kuacha maoni yako ili tuzidi kufanya basi kazi ambayo ni bora kila siku. Siku ya jana mtazamaji, tulishuhudia mchezo wa pili wa Simba katika kundi C dhidi ya Raja Casablanca, mchezo uliomalizika katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa Simba kukubali kugaragazwa kwa kipigo cha goli 3-0 kutoka kwa Waarabu hao wanaoshiriki ligi kuu ya Botola Pro kutoka kule nchini Morocco, magoli yakifungwa na Hamza Kaba, Sofieni pamoja na Mokadem Ismail dakika za jioni kwa mkwaju wa penalty. Baada ya mchezo huo kumalizika, kocha mkuu Oliveira Robertinho alizungumza mambo mengi ikiwemo asilaumiwe yeye kutokana na kwamba alipewa timu ikiwa katikati ya msimu. Lakini sasa mimi moja kwa moja nataka nikupeleke kwa main theme ya siku ambayo ni ujumbe kutoka kwa msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe pamoja na meneja wa habari, meneja wa digitali wa Young Africans Priva Abiud Shayo almaarufu kama Privadinho, waliotoa kuelekea kwa wekundu wa Msimbazi, licha ya kwamba wao wana mchezo wao wa leo dhidi ya TP Mazembe kutoka nchini Kongo. Ali Kamwe alichosema cha kwanza amesema, ninamsikitikia namna walivyomsumbua yule dereva. Ikumbukwe kuwa tuliona footage mbalimbali za gari ya Simba wakitoka hotelini, gari ile ikiweza kuendeshwa kinyume nyume mpaka kufika uwanjani. Ali Kamwe amesema mimi namsikitikia yule dereva. Kwa upande wake meneja wa digitali wa Young Africans Privadinho yeye amesema hivi kwenye pakiti moja huwa zinakaa ngapi? Hapo akamaliza hivyo. Ni tambo tu mbalimbali ambazo tumejaribu kuwekea hapa kutoka kwa meneja wa habari pamoja na meneja wa digitali, wote wakijaribu kutuma salamu kwa wana Simba licha ya kwamba wengi wakizungumza hivyo. Mimi nataka tu niandikie maoni yako hapo chini. Unadhani Simba siku ya jana kupigwa goli 3-0, nini ambacho kilikwamisha au walikwama wapi? Walikwama wapi? Na licha ya kwamba tumezoea wanatembea na slogani yao, wamekuwa na performance kubwa sana kwa miaka hivi karibuni, lakini siku ya jana mpaka kuloa goli 3 vile, walikwama wapi? Kaa hapa basi tuzidi kupeana taarifa, tetesi pamoja na makala mbalimbali.